Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tunaendelea kuona maajabu ya daktari mgombea urais wa tiketi ya CCM, namna ambavyo alivyoweza kuyagusa makundi mbalimbali ya wananchi Tanzania, si mabodaboda, si mamalishe, si kadha wa kadha, ameyagusa makundi hayo, na tuendelee kusikiliza tukiwa katika mikoa mbalimbali.
Na hapo msuluhisho mule mule katika viwanja hivyo,
Na hapa kumbuka, tuko live kupitia Mkana Online TV,
Haya, asanteni.
Wanarungwe
Wakati wa sala tunaomba
Rungwe,
wapo hapa
utulivu, tumheshimu
Mbeya.
wanasema kwamba nao watatiki
Mungu, tuwe na utulivu. Tukimaliza tutaendelea. Naomba nimwalike Askofu Aliko Mwamlenga kutoka makanisa ya CPCT.
29 Oktoba 2025.
Karibu.
Tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uketie mahali pa juu palipotukuka sana, muumba mbingu na nchi, uliyejaa rehema na huruma kwa wanadamu, wewe ambaye umetujalia amani katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe Mungu peke yako uliyemuona Dr. Samia kabla hajatoka kwenye tumbo la mama yake, wewe uliyemchagua awe mbele ya Watanzania kila kona ya nchi hii. Ni siku rasmi leo tunapozindua kampeni zetu za chama chetu tawala. Bwana Yesu, ninakushukuru vile ambavyo umempa afya na nguvu, umetuma malaika wako kona zote toka ameanza kutoka Ikulu kwa ajili ya kampeni, umekuwa pamoja naye ukimlinda na kumtetea. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho, e Bwana, umiliki juu yake kila eneo atakalo kanyaga, tunamwombea. Lakini tunaombea chama chetu tawala na uongozi wote. Bwana Yesu, ninaukabidhi mkutano huu tunapokwenda kuanza, mtie nguvu, mpe neema, akazungumze kwa ujasiri, maana tayari e Mungu ulishampa. Ni nani atakayepinga uliyemuona kabla ya kuumbwa kwake? Ninaomba haya kwa siku ya leo ya kwamba Bwana utujalie tunapoanza kampeni hizi tumalize salama, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
CCM oye! Wana Rungwe hoye! Mweka bendera na mikono juu, wana Rungwe mlioko uwanjani. CCM oye! Hii ndiyo CCM. Sasa naomba nifanye utambulisho wa viongozi ambao wameambatana na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaye katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro. Naomba awapungie mkono na atapata nafasi ya kuzungumza. Katibu mkuu oye! Rungwe hoye! Kina mama hoye! Tunashukuru sana katibu mkuu. Lakini tunaye ndugu Rabia Abdalla Hamid, katibu wa NEC mambo ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Naomba awapungie mkono. Comrade Rabia oye! CCM oye! Lakini pia tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa kutoka mkoa huu wa Mbeya ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa mkoa wa CCM. Lakini pia tunao wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na kamati ya siasa ya Rungwe na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya hii. Naomba kwa ujumla wenu mpunge mkono popote mlipo. Lakini pia tunao wagombea wetu wa ubunge wa majimbo mawili katika wilaya hii na mmoja wa viti maalum. Naomba wote kwa ujumla wao waweze kupunga mkono na watapata fursa ya kuzungumza. CCM oye! Lakini tunao viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake tatu, wenye viti wa kata, makatibu wa kata, wenezi pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu za kata pamoja na mabalozi wetu, kwa ujumla wenu naomba mpunge mkono juu. CCM hoye! Lakini tunalo baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi la wilaya hii ya Rungwe Popote walipo wapunge mkono. Lakini pia tunao viongozi wetu wa dini ambao wametuongozea dua hapa na sala. Tunao wazee wetu maarufu, tunao machifu kutoka hapa Songwe, hapa Rungwe, lakini tunayo kamati ya amani ya wilaya yetu hii. Naona machifu wako pale, machifu oye! Lakini pia tunayo makundi mbalimbali ambayo yako pamoja nasi. Tunao vijana wetu wa bodaboda, bajaji, maguta, mama lishe, baba lishe, machinga, vijana wa hamasa UVCCM, lakini tunao Generation Samia, lakini pia tunayo makundi ya wasanii wetu, tuna Lamata Village, Mama Ongea na Mwanao, lakini tunao pia Samia Queens na makundi mbalimbali yaliyojumuika nasi. Kwa ujumla wetu wote, naomba tupunge mkono juu. CCM oye! Dr. Samia oye! Baada ya utambulisho huo mfupi, sasa nitumie fursa hii kuwaletea wagombea wa ubunge. Tutaanza na mgombea wa ubunge wa viti maalum Comrade Fyandomo aje awasalimie kwa dakika 2. Karibu.
Leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza.
CCM oye! Mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wanawake oye! Mheshimiwa mgombea wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote meza kuu na wananchi wote kwa ujumla. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo imempendeza Mheshimiwa mgombea wetu amefika salama maeneo yetu haya ya wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Rungwe. Rungwe hii inakupenda sana. Wananchi hawa wa wilaya ya Rungwe tunakupenda kupindukia. Kikubwa sana Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru kwa kazi kubwa ulizozifanya. Kazi ulizozifanya kwa awamu yako hii, hii ilani ina kurasa 303. Umefanya kazi zote. Sifa ni kwako Mheshimiwa mgombea wetu. Umefanya makubwa yasiyo na kifani. Lakini kikubwa sana Mheshimiwa mgombea wetu ni kushukuru kwa upande wa wanawake wa mkoa wa Mbeya. Umetujengea jengo kubwa sana la mama na mtoto la thamani ya shilingi bilioni 11. Bado ukaona haitoshi ukatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya vifaa vya pale kwenye hospitali ile ya Meta mama na mtoto. Lakini bado kwenye vituo vya afya, Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, vituo vya afya ndani ya mkoa wetu huu wa Mbeya umevijenga vituo vingi sana. Kyela umejenga kituo kikubwa ambacho kinagharimu shilingi bilioni 5. Bado kuna vituo vingine kwenye kata zake, vituo vitano. Hapa wilaya ya Rungwe kuna vituo vya afya 11, lakini bado umeweka madaktari ambao wanawasaidia wanawake wanaokwenda kujifungua, lakini na wananchi wote kwa ujumla kwa ajili ya upasuaji, ili wasipate safari ndefu ya kuja hapa Makandana. Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, napenda kutumia jukwaa hili Watanzania wajue, Wanambeya wajue na watu wote tujue, Wanarungwe. Mheshimiwa wetu mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mama ambaye ni mstaarabu sana, ana busara, ana hekima, ni mcha Mungu, anamheshimu Mungu na anajali sana maisha ya mwanadamu, anajali uhai wa mwanadamu. Bado kwenye hospitali zetu ameleta majengo ya emergency. Mtu yeyote ambaye ameumwa anakwenda hospitalini pale, hachajiwi kwanza fedha, anapokelewa pale emergency, anahudumiwa, alafu mambo mengine yanafuata. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini mama yetu huyu mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Mungu kwa sababu ni mzazi. Tulipata matatizo makubwa sana kwenye mlima Inyala pale, ajali zilikuwa zinatokea, watu wanakufa kila wakati. Mheshimiwa wetu huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi urais, alitoa fedha kwa haraka sana kiasi cha shilingi bilioni 6 na milioni 800 kujenga barabara ya mchepuo pale Inyala na wananchi wakapona. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini bado ameendelea Mheshimiwa Rais wetu. Tunamshukuru sana kwa kazi njema anazozifanya. Mungu wetu wa mbinguni asikupungukie sisi. Kikubwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakulinda sana kwa namna yoyote ile kupitia maombi, kwa sababu Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais ni mama ambaye unawajali Watanzania wako. Ninakuomba sana haya yote, maana yake kuna watu wachache wenye nia mbaya ambao wanasema mambo wanayojisikia wao. Mambo hayo ni kwa sababu midomo yao hawalipii VAT, wanaweza kusema chochote wanachojisikia, lakini sisi Samia Suluhu Hassan, yeye kwetu ni dhahabu, ni lulu, ni tunu yetu wa Tanzania. Kwa hivyo tunapaswa katika maombi yetu tunavyomwombea kwa Mwenyezi Mungu tumtunze. Unajua mama anapokuwa pale ndani, mama anapokuwa ndani pale, kitu kinaitwa yai anatunza kwa uaminifu vizuri sana ili kisipotee. CCM oyee! Kikubwa ninaomba kumwombea kula Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninaomba kura za heshima kwa ajili yake. Ninamuomba sana ili tumpe kura za heshima, maana sisi shukrani yetu kwake ni kumpa kura za heshima ili aendelee kuyafanya haya mema yote anayoyafanya. Mwisho nikushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, umetupa heshima kubwa sana kwa kutupa muhimili ndani ya mkoa wetu huu wa Mbeya. Dr. Tulia Ackson amezaliwa hapa Rungwe, hapa ndiyo kwao. Bado umetupa heshima ya kuwa na muhimili, bado umemfanya awe rais wa mabunge duniani. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Naomba tumshukuru kwa kumpa kura nyingi sana, nikipiga magoti kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante.
CCM oye! Naomba nimkaribishe mgombea ubunge wa jimbo la Busokelo ndugu Lutengano Mwalwiba, karibu kwa dakika chache.
Wetu muone, namleta rais wetu.
CCM oye! Rungwe oye! Busokelo safi! Mama Samia oye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi niliyesimama hapa naitwa Lutengano George Mwalwiba, ni mgombea ubunge wa jimbo la Busokelo. Mheshimiwa mgombea wa chama chetu, nianze kwa kutoa shukrani chache za aina mbili. Binafsi nakushukuru Mheshimiwa mgombea wa chama chetu. Mwaka 2021 ulipoingia nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Uliendelea kuniamini mpaka juzi nilipokuja kukuomba kwamba naomba sasa nikatumikie wanabusokelo. Kwa upendo mkubwa mgombea wetu uliridhia. Ninakushukuru kwa unyenyekevu mkubwa. Nimeona niliseme shukrani hizo mbele ya wazazi wangu, mbele ya wanarungwe wenzangu na wanabusokelo. Asante mama, umefanya hivi kwa vijana, umefanya hivi kwa wanawake na watu wenye ulemavu, makundi ambayo mwanzoni hayakupewa nafasi kubwa. Mama umefanya. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mama, tumekuja Wanarungwe hapa na Wanabusokelo, jambo kubwa, tumekuja kuleta shukrani zetu. Tumekuja kwa wingi huu kwa sababu mgombea aliyependekezwa na Chama cha Mapinduzi ni mgombea mwenye uwezo mkubwa, ni mgombea ambaye amejithibitisha na ameonekana akifanya kazi hizi, si mgombea wa mara ya kwanza. Tunao ushahidi, na ndio maana watu wamekuja kwa wingi wao kutoa ushuhuda na kuhakikishia kwamba tarehe 29 tunazo sababu za kukuchagua kwa kishindo kikubwa sana. Nianze kwa kusema katika Busokelo mambo makubwa yamefanyika.
Katika huduma za jamii, kwenye elimu, mgombea wetu ambaye alikuwa rais kwa wakati huo, kevu mkubwa, ninawaomba tukatende haki, tuitendee haki Busokelo, tutendee haki Rungwe. Twendeni tuchague wabunge wote wa CCM, tuchague madiwani wote 42 wa CCM. CCM oye! Mama Samia oye! Huyu ni mama mwenye utu, huyu ni mama mstaarabu. Samia ni mtu, Samia ni mtu kati ya watu, Samia ni mtu wa watu. Twendeni na Samia, hatutajuta. Mama, usiogope, tuko nyuma yako. Asiyekupenda hata ukitembea kwenye maji atasema unamtimulia vumbi. Mama, wa Tanzania wanakuelewa. Twende na Samia, twende na wabunge wa CCM, twende na madiwani wa CCM. Rungwe oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Vijana SUMATA, vijana SUMATA! Kila mama moto moto, kila mama moto moto, uchungu wa mwana. CCM oye! Rungwe oye! Mama, tunakuombea safari njema unapoendelea na mikutano yako. Mwenyezi Mungu akutunze, ufike salama. Watanzania wote unaongea nao wakakuelewe. Tunaamini baada ya tarehe 29 utakuwa umepata kura nyingi za kujaa na kusukwasukwa. Mambo mengine madogo madogo hayapo. Ombi langu ni moja mama, ombi langu la kwanza ni chai, ombi langu la pili ni chai, ombi langu la tatu ni chai. Mama, kiwanda kimefungwa, wakulima wafanya kazi hawana kazi, wakulima wanahangaika. Mama, najua na Wanarungwe, tufanye jambo moja kwenda kumaliza mgogoro huu. Mama amesimamia vizuri mazao ya kimkakati, tumchague kwa kishindo tarehe 29 ili haya yanayoendelea akayashughulikie kama alivyofanya vizuri kwenye mazao mengine ya kimkakati. Mungu awabariki sana, asanteni sana. CCM oye!
Fred Anton Mwantona. Mwantona hoye!
Tunatiki Oktoba, tunatiki tunatiki Oktoba, tunatiki.
Rungwe oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Oye! Mgonile Twambombo Mliwakafu Twamasiku Daga Fijo Ndingo Gawinu Negile kuno kuno kwa kukaja. CCM oye! CCM oye! Ndugu mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wote na ndugu wote Wanarungwe, tumekuja kwa jambo moja kubwa hapa Rungwe, na jambo hilo ni kukiombea Chama cha Mapinduzi kura zote tarehe 29 Oktoba mwaka huu, lakini kwa leo hususan kumwombea kura mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na sio kumwombea kura tu, kumwombea kura za heshima kama alivyosema Dr. Tulia Ackson, binti yenu wa hapa, kumwombea kura za kishindo. Kwa nini? Sababu ziko kubwa zifuatazo. Moja, anatokana na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinasimamia maendeleo ya nchi yetu, chama ambacho kinasimamia umoja wa nchi yetu, chama ambacho kinasimamia maslahi mapana ya taifa letu, na chama ambacho mchango wake hauishii hapa tu, na chama hicho kimemleta Dr. Samia. Lakini sababu ya pili ni rekodi yake Dr.
Anamshukuru Palamagamba Kabudi, mmoja kwenye live kutoka MKANA Online TV katika viwanja hivi vya Rungwe hapa tunapo.
Samia Suluhu Hassan katika miaka hii minne na miezi kadhaa aliyopewa kuiongoza nchi yetu. Amefanya mambo makubwa sana, mambo ambayo nyinyi mmeyaona hapa Rungwe, na nilikuwa Rungwe hapa tarehe 2 Septemba mwaka jana, nilikuwa Busokelo tarehe 3 Septemba mwaka jana. Haya mnayoyaona hapa yamefanyika nchi nzima. Kwa hiyo yako mambo matano muhimu ambayo yanatufanya tuje kifua mbele kusema tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na la tatu, kwa yale ambayo yamo ndani ya ilani ya mwaka 2025 2030. Jambo kubwa ambalo amelifanya na ameweka rekodi, na ndio maana sasa tunazungumzia changamoto za masoko, ni mapinduzi makubwa ya kilimo. Na nyinyi kwa sababu ni wakulima wa ndizi, wa maharage, wa chai, wa kahawa, wa parachichi, wa kakao, jambo kubwa limefanyika. La kwanza, mbegu bora. La pili, ruzuku. Tatu, kuanza kushughulikia masoko ya uhakika ya mazao. Lakini jingine ambalo nimeliona Rungwe na tunaonea wivu wana Rungwe ni barabara za lami vijijini kwenda kwenye mashamba. Nyinyi wenzetu mmepata barabara za lami vijijini. Barabara ya Ndulilo Utete, mimi mwenyewe nilitembelea barabara ya lami na yenye taa kule Busokelo, barabara ya Ruangwa kwenda Kiejo, lami na taa za barabarani vijijini. Na haya yanaonyesha kabisa amesimamia swala zima la mapinduzi ya kilimo. Lakini la pili ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan amelisimamia na linawahusu wana Rungwe, lakini watu wengine wote Tanzania, ameongeza kasi ya maendeleo vijijini katika kuboresha huduma, ziwe za elimu, ziwe za afya, ziwe za maji. Na ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan katika hili amefanya makubwa sana. Na hapa nayasema haya sio kulinganisha yeye na waliomtangulia, lakini kuthamini yeye waliofanya waliomtangulia, lakini kuonyesha yeye kasi aliyoongeza. Hapa mmesikia vituo vya afya. Nilikuwa napitia takwimu, mgombea urais, katika awamu ya tatu, na ilifanya kazi kubwa sana. Nataka niseme kabisa, awamu ya tatu ilifanya kazi pia katika kipindi kigumu. Tumetoka katika vita, hali ngumu ya uchumi, lakini vituo vya afya vilijengwa 46. Katika awamu ya nne vituo 105. Katika awamu ya tano vituo vya afya 446. Katika awamu hii ya sita vituo 1000. Vituo 1000. Na tukisema hivi hatubezi kazi ya wale wengine wote, lakini tunaonyesha kazi kubwa iliyofanyika, na ndiyo hiyo inayofanya tuseme, ndugu zangu, tarehe 29 Oktoba kura zote kwa nani? Dr. Samia. Lakini jingine kwa ndugu zangu nyinyi hapa ambalo amelifanya ni kuimarisha miundombinu ya usafirishaji na nchi jirani. Mheshimiwa mgombea urais, hii ndio barabara inayokwenda Malawi. Tulifungua stendi hapa Tukuyu kwa ajili ya mabasi na magari ya kwenda Malawi. Ndugu zangu wa ushirika, mnajua biashara kati ya ushirika na Malawi, lakini miundombinu ya baharini, ya ziwani, katika ziwa Nyasa, zile bandari zote, iwe ya Itungi na nyingine, na hilo limeongezea biashara. Lakini la nne ambalo amewekeza hapa ni kuanza utaratibu wa kupata umeme kutoka kwenye joto ardhi, na utaratibu unakwenda. Maana yake maumbile ya Mwenyezi Mungu ya kipekee kabisa ya Rungwe ambayo amehifadhi joto ardhi chini ya ardhi ya Rungwe, sasa yataanza kutoa umeme, na watumiaji wa kwanza wa umeme wa joto ardhi ni sisi wana Rungwe. Nasema sisi wana Rungwe kwa sababu si nimeoa Rungwe. Wanangu wajomba zao si wako Rungwe, mama zao wakubwa na mama zao wadogo kina Tulia si wako Rungwe. Na ndio maana mtoto wangu wa kiume yeye timu yake ya mpira anamuunga Dr. Tulia Ackson, ni Mbeya City. Nilidhani angechagua Kilosa, kumbe amechagua Mbeya City. Watoto wa kiume na mama zao. Lakini jingine, ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan fanya jambo kubwa sana katika utalii. Filamu ile ya Royal Tour imeifanya Tanzania kupaa katika utalii. Na kwa upande wa Rungwe tuna nguvu mbili katika utalii, na hilo nina hakika kabisa atakapokuwa anafanya au kuendeleza hizo filamu atakuja huku. Huku Tuna utalii wa kipekee wa mandhari ya huku. Na ndio maana ndugu zangu, Wajerumani walipokuwa wanaitawala nchi hii, kwa kukumbuka walikotoka, hii Tukuyu iliitwa Langenburg. Langenburg. Na si ajabu ndugu zangu wengi hamuelewi. Leo niwafahamishe, hata kile kijiji cha Mano pale makao makuu ya KKKT, Mano ni kijiji kilikuwa Ujerumani na leo kiko Poland. Kwa hiyo ndio maana walipokuja hapa wakakumbuka walikotoka, na aliyeleta fedha nyingi kujenga pale Mano alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa Kijerumani, jina lake Karl Bolle, ndio akajenga Mano ambayo iko hapa. Lakini hii Tukuyu ikaitwa Neue Langenburg, na kule ziwani kukaitwa Wiederhafen, na Wajerumani walipenda nchi hii kwa sababu ya mandhari yake. Kwa hiyo tuna utalii mkubwa unakuja wa mandhari. Lakini mgombea urais umepita, umeona pale bao kubwa limeandikwa Kitulo National Park. Manake lango jingine la kuingia Kitulo ni huku. Na ndugu zangu, hifadhi ya Kitulo ndio hifadhi ya pekee duniani ambayo inaitwa bustani ya Mungu kwa sababu ya maua yake, kwa sababu ya vipepeo vyake. Na Dr. Samia Suluhu Hassan amehamasisha huo utalii, na mimi nina hakika kabisa Rungwe na milima yote ya Livingstone mpaka Makete tutaongoza katika utalii wa mandhari, tutaongoza katika utalii wa afya, tutaongoza katika utalii wa watu kuja kuona maujabu ambayo Mungu aliyaumba. Hayo ndiyo mambo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika miaka 5. Lakini nini ameahidi? Nilisema jana, narudia tena. Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya urithi mkubwa utakaouacha kwa wananchi huu ni maendeleo ya vijijini. Ni maendeleo vijijini. Na nilikuwa nasoma insha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoiandika Septemba mwaka 1967, Ujamaa Vijijini. Na naomba nimnukuu mwalimu, alafu ninukuu na ilani ya Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea wetu. Mwalimu anasema, na naomba ninukuu, na ina anwani ndogo inasema Tanzania tunayoitaka. Septemba mwaka 67, mwalimu anazungumzia Nyerere, Tanzania tunayoitaka. Na kwenye kitabu cha Ujamaa ukurasa wa 115, naomba ninukuu, anasema kwa miaka mingi ijayo wananchi wengi walio wengi wataendelea kuishi vijijini na kujipatia riziki yao kwa njia ya kilimo. Hii ndiyo kusema kwamba lazima tujenge utaratibu ambao utawawezesha wananchi vijijini kuinua hali ya maisha yao. Pia maana yake ni kwamba kila tunavyozidi kuendelea huduma zile zile zinazopatikana mijini ni lazima ziwafikie pia wakulima vijijini. Mwisho wa kunukuu. Na akachukua hatua baada ya hii, akaanzisha Wizara ya Serikali za Mitaa na Maendeleo Vijijini, na waziri wake wa kwanza akawa Oscar Kambona, ambaye alimhamisha kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kumpeleka kwenye wizara. Baada ya siku mbili alijiuzuru kwa sababu alisema afya yake si nzuri. Ndipo Rais Nyerere akaihamishia ile wizara ofisini kwake na akamteua Peter Kisumo kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, serikali za mitaa na maendeleo vijijini, ili kusukuma maendeleo vijijini. Baada ya miaka 58, ilani ya sasa ya Chama cha Mapinduzi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais anaisimamia, mkienda kwenye sehemu ya 2.8 ina anwani isemayo kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan haya, na muisome baadaye ibara ya 57 na inasema nini katika utangulizi wake. Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa wananchi wengi bado wanaishi vijijini na kwamba kasi ya maendeleo vijijini inahitaji kuongezeka na kupewa msukumo mpya.
Hayo ndio anayotuambia Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa kasi ya maendeleo vijijini itaongezeka, na kwa sababu yataelezwa katika mikutano mbalimbali, mimi nikwambie Mheshimiwa Rais, mgombea urais, haya mengi yanayosemwa humu ya barabara na madaraja vijijini yamo, ya kuwezesha kurahisisha mazingira ya kufanya biashara vijijini yamo, ya kuimarisha miundombinu ya masoko na kutafuta bei bora yamo, ya kukusanya na kuongeza thamani ya mazao yamo katika ilani hii. Hiyo ndio sababu nyingine na waomba Wanarungwe wote na Watanzania wote, tarehe 29 Oktoba kura zetu zote ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ameamua kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Na huo nikwambie, umewekeza kwa watu, na anayewekeza kwa watu amewekeza kwa waja wa Mwenyezi Mungu, na anayewekeza kwa waja wa Mwenyezi Mungu ana thawabu mbinguni, na mwenye thawabu mbinguni ni mtu ambaye ameyafanya yote hayo kwa upendo na kwa imani kubwa. Rungwe oye! Rungwe oye! Oktoba, Oktoba, tunatiki kwa nani? Tunatiki kwa nani? Ndaga fijo, ndaga fijo.
Wana Rungwe hoye! Baada ya kumsikiliza Profesa Kabudi, weka bendera juu namna hii. Rungwe, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, karibu sana.
Sisemwa hapa kuhusu sababu za kwa nini Wanarungwe tuungane na Wanambeya wote kukupa kura za ushindi, lakini si ushindi tu, ushindi wa heshima. Dr. Samia, umesikia hapa wagombea wakieleza kazi nzuri ulizozifanya kwenye eneo la afya, kwenye eneo la maji, kwenye eneo la nishati, kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la miundombinu. Sisi Wanarungwe tunayo kila sababu ya kukupa kura za ushindi wa heshima. Na wale ambao wanaungana nami kwamba ilani iliyosemwa hapa, yeye mgombea atasimama kusema, lakini amezungumza kwa kifupi Profesa Kabudi kwamba kule kwenye ilani Wanarungwe tupo. Hebu onyesha mikono namna hii waliosikiliza vizuri. Dr. Samia, mgombea wa urais, kwa hisani uliotutendea katika sekta zote hizo, sisi tutakupa kura. Na nasema sisi kwa ujasiri kwa sababu nimeanza kwa kuwauliza watakaompa kura ni wangapi, mmenyosha mikono wote. Na wale ambao leo hapa wamezungumza kwa niaba yenu, wabunge wetu wawili, mbunge wa Busokelo lakini pia mbunge wa hapa.